Naitwa Alphonce Boniface Temba, ni mwinjilisti wa kimataifa Fireman, ni Mtanzania. Na leo nimekuja na kuongea na waandishi wa habari hususani masuala yanayoendelea nchini hususani kuhusiana na taarifa ambazo amezitoa makamu mwenyekiti bara wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Kwa hiyo baada ya Lissu kutoka hadharani na kuzungumza, nimeona na mimi ni lazima nizungumze mambo kadha wa kadha, zaidi kuwafundisha watu. Mungu amenipa karama ya kuelewa zaidi mambo ya siasa. Nimegundua kuna viongozi wengi wamepata nafasi kukaa kwenye siasa lakini hawana karama za utendaji wa kisiasa. Wana influence na wana elimu lakini wamelaki karama za kisiasa. Na kwa nini nimetoka baada ya Antipas Lissu kuzungumza? Na mimi sio Chadema, mimi ni Mtanzania. Na kama ni Mtanzania, kuna mahali mambo yanayozungumzwa ndani ya Tanzania saa nyingine sisi kwa sababu wamezungumza hadharani na sio kwenye vyama vyao, na sisi tunapaswa kutoka kuzungumza kile tunachokijua. Namba mosi, Tundu Lissu kabla hajapata matatizo aliyoyapata kupigwa risasi, nadhani kama miezi 6 kabla, Mungu alinifunulia kuhusu matatizo ambayo anaenda kuyapata Tundu Lissu, na nikaendelea kumwombea, lakini Roho wa Mungu akanihimiza kwamba niongee naye ili asiende akaingia kwenye mtego wa kifo. Sasa na mimi simfahamu, na mimi sio Chadema, na bahati mbaya sina connection katika Chadema. Lakini bahati nzuri nilikuwa na kitabu cha bunge cha wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano. Ndipo hapo nilipata namba ya Tundu Lissu kipindi hicho katika kitabu cha bunge, namba ya Airtel ambayo ni 0786 57 25 71. Nikampigia Tundu Lissu ili nimweleze ujumbe wa Mungu alionipa kuhusiana na mauti inaenda kumkuta mbeleni. Na nilipompigia simu, nakumbuka alikuwa ametoka bungeni. Nilipompigia simu nikajitambulisha. Unajua saa nyingine kusema mwinjilisti watu hawakuelewi. Nikasema mimi ni mchungaji na maono Mungu alionionyesha juu yako na yameendelea kujirudia ya kifo juu yako. Nataka nikueleze nini cha kufanya na tufanyeje ili pia tuweke kwenye maombi juu ya hili jambo ambalo ni baya linaenda kukutokea wewe. Na nimedhihirisha kabisa Mwenyezi Mungu kanionyesha kuna mauti inakuja mbele zako usipoweka vizuri. Cha ajabu Tundu Lissu hakutaka hata kunisikiliza. Aliniambia, mchungaji niombe, akakata simu. Sasa mimi nikashangaa. Kiongozi mkubwa ambaye mtu anapata ujumbe, toa basi hata ushirikiano usikie ni nini, kwa sababu nataka kuanza kilichotokea Mungu alivyonionyesha na umauti unaweza kumpata kwa ustahili gani. Yeye akaniignore, akakata simu. Sasa alipokata simu Tundu Lissu, nikawa interested kuendelea kujaribu kumtafuta, labda alikuwa amechoka na kadhalika. Siku iliyofuata nikaendelea kumpigia simu wakati mzuri wa asubuhi na wa jioni, akawa labda nadhani alikuwa ameona namba yangu, akawa ananikatia, akawa ananikatia. Baada ya kuona Tundu Lissu ananikatia simu, mimi basi nikawa tena nimeamua kuachana naye, nikaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumrehemu na kumlinda ili asipate yale mauti ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amenifunulia. Lakini sasa cha ajabu kilichotokea, na ndio maana niko so interested na nimekuja kuzungumza baada ya Tundu Lissu kuzungumza. Kilichotokea ni nini? Baada ya kupigwa risasi, Watanzania wote tulisikia na tuliona, na hakuna Mtanzania ambaye labda naweza nikamuelezea kilichotokea ni nini, kila mtu anajua. Lakini sasa nikawa so close kujaribu kumfuatilia zaidi, kwa sababu ni kitu nilikuwa nimekiona zaidi ya miezi 6 kabla na kimetokea. Lakini pia tukataka kujua, nikaendelea kumwombea na Mungu ampe uhai, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu alishasema na mimi juu ya Tundu Lissu. Lakini kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba tukaona tu pale Dodoma, baadaye tukasikia taarifa kwamba kuna ndege ya serikali inampeleka Muhimbili. Tukasikia naye Mbowe mwenyekiti wake amepambana naye akaleta sijui helikopta anapelekwa Nairobi na mambo mengine yote yakafanyika. Na mimi kwa sababu ya kule kuguswa, nilikuwa mmojawapo wa watu ambao walimchangia Tundu Lissu baada ya chama chake kuomba mchango, nikatoa 100,000, kwa sababu pia nilikuwa naguswa zaidi kuona kile ambacho kilikuwa kimeendelea katika maisha yake na kuona kile ambacho Mungu alikuwa amenizungumzia kuhusu Tundu Lissu kwamba anapata umauti, nimuombee na niongee naye. Akaniignore kabisa kutaka kunisikiliza na hakutaka hata kupokea simu zangu. Basi mimi sikukata tamaa. Na ndio maana nilitoa ushirikiano hata wa kufanya juu chini, ni na mimi nichangie na nimfuatilie kwa karibu.
Sasa haya yaliyopita Mwenyezi Mungu akasaidia, amepona, amerudi. Sasa cha ajabu nilipomsikiliza juzi, ameongea, akiwa anaongea, kuna vitu nilitegemea sana Tundu Lissu, pamoja na ushupavu alionao na maneno aliyozungumza mengi, kuna vitu vya appreciation ambavyo nilitamani vingetoka kwenye kinywa chake, kwa sababu ni kwanza anaenda kuanza mwanzo mpya wa kugombea wenyekiti wa taifa wa chama cha Chadema. Angelianza mfano hivi: nashukuru mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amefanya, ameishia pale kwa uwezo wake, amejitahidi, mfumo umemzuia, kaishia pale. Ila mimi na exposure na nimekaa Ulaya, namna mtu anayebisha Tundu Lissu ameshakaa tena Ulaya miaka 4. Nimerudi nina mbinu mpya za kupambana na mfumo ili tuweze kuchukua nini? Dola. Sasa unaanza tena kumcriticize mwenyekiti ambaye kama ungeruhusiwa uende Muhimbili Tundu Lissu leo usingekuwa pale ukayazungumza na wewe unajua. Sasa hii imeleta kama kwangu ninaona sasa, kwa sababu tayari Mungu alianza na wewe na kuona ni mtu mwenye kiburi, mtu mwenye dharau, kwa sababu ungeanza ile appreciation tu. Hata kama Mbowe hataki hicho kiti, hataki kuondoka kwenye hicho kiti, angeona aibu kwamba mbona Zitto Kabwe alipewa heshima akawa msemaji, sijui msemaji, sijui kiongozi wa hicho chama kwa sababu ya kile alichopambana. Ungeanza na ile appreciation katika yote, achana mambo ya pesa, uhai wako ni sehemu ya maamuzi ya Mbowe. Kwenye hilo eneo Tundu Lissu, ile hamna Mtanzania anayebisha kwamba endapo ungeruhusiwa Muhimbili wenda usingeamka. Lakini pia chama kilirudi, hawa hao unao blame, kilikusanya fedha nyingi sana, na sisi tulichanga na watu wengi walichanga, na damu zilichangwa na Kenya walichanga, walikupa ushirikiano. Kwa kuwa Mungu alikuwezesha kuamka, wako waliosababisha Mungu asababishe wewe uamke. Ungewapa tu heshima yao. Ungewapa tu heshima yao. Sasa umekuja, na ndio maana Askofu Bagonza wa kule Bukoba amesema wazi, haya mambo Tundu Lissu unatuletea, ungepeleka kwenye chama, usije ukaanza kutulisha kwenye vyombo vya habari huku. Wewe ungeingia kwenye chama, kwenye mkutano wako, jigagabue unavyoweza, waambie wanachama wako wapige kura. Sisi sio wapiga kura wako, mimi sio Chadema. Lakini sasa nikiangalia ile Mungu alivyonionyesha na kale kalikotokea na nilipokuwa nakufuatilia na Mbowe alivyohusika, mimi sizungumza mambo mengine kwa maisha yako wewe. Ameshika, tunaambiwa alishika drip la damu kuanzia Dodoma mpaka Nairobi. Alafu unasimama unaanza kumvua nguo hadharani, mambo ya fedha ambazo hayana ushahidi, mambo ya rushwa ambayo hayana ushahidi. Hayo ungeyazungumza wakati unaomba kura pale, ndio ungesema mambo hayo yote kwa wanachama wako, na si kuambia Watanzania wote hivi kama mambo vile zifu. Wewe sasa umekuwa ni mtu ambaye ni hatari sana. Hiyo ni moja. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba mimi nataka nifundishe siasa. Viongozi wengi hawajui siasa, hawana karama. Unaweza ukawa na elimu, Bakhresa hata saba hajamaliza, lakini angalia anafanya vitu vikubwa. Angalia anavyofanya vitu vikubwa. Kwa hiyo unaweza ukawa na elimu yako, ukawa na masters zako, lakini ukafanya vitu vya kawaida. Usiweze kuwa na kibali cha kimungu cha kuongoza watu. Na ni kwa nini ninazungumza hivi? Nazungumza hivi kwa sababu Tundu Lissu anaipinga CCM, anapinga mfumo wa CCM, anapinga maridhiano, alafu anakubaliana na mfumo tena wa CCM wa kupeana temu ya miaka 10 10. Anasema akiwa mwenyekiti wa Chadema anairudisha Chadema kwenye temu ya miaka 10 10. Nataka nimuulize Tundu Lissu hivi, aje hadharani aseme ni nchi gani duniani wapinzani wamepeana mfumo wa miaka 10 10 wakachukua dola? Huo mfumo ni wa chama kilichoko madarakani. Yaani vyama vilivyoko madarakani ndio vinapaswa kuweka kikomo cha uongozi. Lakini vyama ambavyo ndio vinatafuta kuingia Ikulu vinapaswa kuwepo na mtu mwenye maono ya kuwapeleka Ikulu. Wakishaingia Ikulu ndio wanapanga masuala ya kikomo. Nataka nimpe mfano, labda hajui, kwa Afrika tu. Vyama vile vyote vilivyotaka kuweka hiyo sera ya Tundu Lissu Chadema vilikufa. Kwa mfano Tsvangirai Zimbabwe, walianza kuintroduce kwamba miaka 10 10 kile chama kimekufa. Na Besigye Uganda, walipoanza kubadilisha, Besigye alikuwa anaenda vizuri sana, na kila mwaka anapokwenda alikuwa anamtishia Museveni kumshinda. Lakini alivyoanza sasa kile kwamba miaka 10 anapewa huyu, miaka 10 anapewa huyu, kaezifu wana dola, wana revenue, wana mamlaka zote, chama kimeanguka. Chama peke yake, nazungumzia vyama vyote. Ukianza kuintroduce sera ya kwamba miaka 10 haje huyu, miaka 10 haje huyu, hamtakaa mshike dola, kwa sababu Afrika na duniani hakuna nchi ambayo imewahi kushinda kwa mfumo wa kupokezana. Hapo ngoja nimwambie Tundu Lissu, Mtei na Makani, Bob Makani walikuwa ni wazee, wamesha staafu. Kwa hiyo wale huwezi kuwahesabu, yaani wale walishakuwa wazee zaidi ya miaka 65.
Wamefungua chama wana zaidi ya miaka 65. Huwezi kuhesabu ukasema wameshika temu. Wameshachoka. Waliwatengenezea nyinyi vijana. Lakini mtafuteni Chadema mtu mwenye maono. Mimi siwachagulii. Mtu mwenye maono wa kuenda kuingia kwenye dola, sio kupeana vipande vipande. Hiyo mpaka mshike dola. Hakuna nchi yoyote Afrika au duniani wamekuwa na huu mfumo wa kupeana miaka kumi kumi wakashinda dola. Ngoja nianze moja. Michael Sata wa PF Zambia amegombea urais zaidi ya mara 5, anaanguka. Mara ya 6 ndio akashinda. Huyo HH sasa hivi aliyoko madarakani, rais wa Zambia, amegombea mara 6 bila kushinda, mara ya 7 akashinda akawa rais, akiwa mwenyekiti wa chama, akiwa kiongozi mkuu wa chama. Kwa hiyo udhaifu wa Mbowe namba 1, Mbowe alivyokataa kuendelea kugombea ndipo alijenga udhaifu. Alivyomwachia Lowassa, akamwachia Slaa, akamwachia sijui Tundu Lissu, ndio kosa kubwa la Mbowe alilofanya. Mbowe alitakiwa kama ana maono ya Chadema asimame kama viongozi wanavyosimama. Raila Odinga huyo hapo. Na anasema 2027 anagombea pale. Hao ni watu wanakwenda, anaanguka, anasimama, anaanguka, anasimama, anaanguka, anasimama. Alafu ngoja nikwambie Tundu Lissu, kwa sababu hujui siasa. Ili ushinde chama cha CCM, na kufundisha sasa leo siasa. Ili ukishinde chama cha CCM lazima uwe na lugha. Na ndani ya CCM waone humu ndani tunateseka, huyu atatusaidia. Kwa hiyo upate kura na za wa CCM wakupe kura. Yaani chama tawala watu wake lazima wakupe kura, na watu wako wakupe kura, na wengine wakupe kura, ndio unashinda. Sasa wewe unakuja kila siku unamtukana rais, unatukana familia ya rais, unatukana mtoto wa rais, alafu wana CCM wanachukia, alafu wewe unasema utashinda. Utashinda kwa strategy gani? Yaani ni mbinu gani ambayo utashinda wewe unavyokuja kwenye chama cha upinzani, kile chama tawala, yule kiongozi wao anayewaheshimisha, anayeheshimu nchi, anayewaongoza watu wote, unaanza kutukana naye tena personal. Yaani wewe kuongea kwako mpaka umdozoe mtu kwanza, umwaibishe huyu mama. Yaani rais excellence, Madam President, unaanza kumdozoa mtu amekufuata kitandani Nairobi, akakushika mkono. Unajua alipata magumu gani kwa Magufuli alivyorudi? Unajua alipata shida gani ndani ya Chama cha Mapinduzi? Kwa nini umeenda kumshika mkono? Alisacrifice, akaja kwako, akakuheshimu heshima, akakuheshimu. Amekuja Ubelgiji, amesacrifice, amekuja kwako, akakuheshimu, ukapiga naye picha. Alafu unakuja unamtukana kwa sababu mabalozi ukishikwa kidogo mabalozi wanakufuata wapi? Polisi. Ndio maana unaringa, umepata kiburi. Kitu kimoja. Ile dhana ile. Na ndio maana watu wengi wamechangia, watu wazuri wameongea, wanasema hivi. Sasa huyu mtu kwanza unataka urais, hapo hapo unataka uwenyekiti. Alafu unatuambia unatembea na silaha mgongoni. Yaani una bunduki, bullet sijui iko kwenye kiuno. Sasa mimi nakuuliza Tundu Lissu, daktari ameshakwambia madhara ya hiyo silaha iliyoko kwenye mwili wako after 10 to 5 years itakuwaje? Maana yake wewe ni mwanasheria. Usije kaingiza watu kwenye kimbari, hii nchi ikaleta shida kama Rwanda, tukikupeleka The Hague uambie mimi nina vyeti, mimi ni mgonjwa, ili ukashinde kesi kwa sababu ni mwanasheria mzuri sana. Utashinda kesi kule, sisi tumeshaumia. Na ndio maana Mtanzania yoyote anayeona mbali haangalii Chadema. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya Chadema, nimekuja hapa kwa ajili ya utaifa. Tundu Lissu, hawa Chakwera huyu hapa Malawi amegombea mara 5, mara 3 ameshindwa, baadaye amekuja akashinda. Sifa za mtu kuwa kiongozi wa chama cha upinzani kikubwa katika nchi yoyote Afrika, number 1, lazima uwe na lugha ambayo ni soft. Unaweza kuipeleka chama chako na wananchi kwenye majanga yoyote yale, ukaenda nao vizuri, ukihakikisha kwamba damu ya nchi, damu ya watu haimwagiki. Hiyo namba 1. Namba 2, lazima uwe na influence, nguvu ya influence ya kuvuta fedha. Yaani unaweza ukazungumza, mkihitaji fedha kwenye chama hicho, ukazungumza tu pap, fedha zikatoka kwa kila mtu kuongoza chama. Au uwe tajiri. Nikusikia ukisema mimi sio tajiri, na mbona nyinyi kani wangapi tajiri wangapi kani hao wamekwambia wanataka chama. Yaani lazima uwe na fedha au na uwezo wa fedha. Sasa Tundu Lissu umekaa Ulaya miaka 4. Una watu wa Club House wanaokusupport usiku na asubuhi, kila siku Club House wanaongea na wewe kwa miaka yote 4. Wameshindwa kukununulia gari. Umekuja ukakusanya hela za gari. Kwa wiki 2 hapa umepata milioni 15. Chama chako kimekusaidia, zimeanza kupanda. CCM wakaja, katibu mkuu wa CCM akaja kukuonea huruma, akakupa na milioni 5 ukazisifia. Hizi milioni 5 za CCM ulizochukua kwako ni sweet. Wenzako wanakula rushwa. Kaka yako ni wakili mkubwa sana wa Chama cha Mapinduzi. Mkifika Singida mnalala nyumba moja. Mnaongea kitanda kile. Ndio mshauri wako mkuu, kada wa CCM. Alafu unawashtumu wenzio wako CCM. Wewe kaka yako wa damu yuko CCM. Usichanganye watu Tundu Lissu. Hujui siasa. Yaani wewe hujui siasa. Ungekuwa unajua siasa, siasa sio vita. Unaona kule Kenya, mzee akishamaliza wanaingia wanafanya kazi na serikali.
Wakimaliza kila mtu anaingia kwenye vita kutafuta kiti cha urais. Tufike mahali tupremature, tutoke kwenye hilo eneo la kuanza kuwatukana watu kwa ajili ya vyama, kuwatukana watu pasipo evidence. Tundu Lissu, nikwambie kitu kimoja. Nimeona sifa zako nyingi sana, gwiji la sheria, umeshika nyadhifa mbalimbali, lakini nataka kutolea hivi, Tundu Lissu, wewe ni mtu mdogo sana kwenye siasa. Kwa sababu gani? Nataka kwa sababu ulivyojidai kujimwambafai, nataka nikueleze sasa leo. Wewe humzidi Lyatonga Mrema ambaye alikuwa ni bingwa na mtu ambaye alikuwa giant wa siasa Tanzania. Humzidi wala humfikii. Humzidi Profesa Lipumba. Lipumba ni profesa anayejulikana duniani, ana heshima kubwa duniani. Kilichomsababisha Profesa Lipumba awe pale ni kwa sababu ya pesa. Pesa kaka. Mrema pesa. Yaani umasikini na uongozi wa chama, mimi nakwambia huwezi kwenda popote. Utastaki. Basi uwe maskini, uwe na lugha tamu, sweet ya kuvuta fedha. Maalim Seif marehemu alikuwa na uwezo wa kuvuta fedha. Akigusa na rafiki zake walioko Uarabuni, walioko Marekani wanatuma hela. Ndio maana alikuwa giant. Huna pesa, acha Google. Mtu sisemi Tundu Lissu, mtu yeyote kwenye chama chochote. Huna fedha, acha kuwa mwenyekiti wa chama. Mungu hajakuandikia akupe pesa kwanza. Mbona watu wamepewa pesa wapo? Kwa sababu gani? Wewe ukikaa pale utaanza kuleta vurugu. Utaanza kusema watu wanae mapanga. Haya, Mtikila. Mtikila hakuwahi kuwa mwanasheria. Alioa tu mwanasheria. Lakini Tundu Lissu, hebu nikufananishe na Mtikila. Unaweza kumfikia Mtikila wewe? Wewe unakuja na ile kesi yako ya Nyamongo kule, sijui uliwatetea wazee kwenye machimbo, sijui jaji akawasaidia. Hata mimi ningeenda kuwatetea wale, hakuna jaji anaweza kuwakandamiza Tanzania wanaoniona mgeni. Huyo hayupo. Hiyo utetezi wako wa Nyamongo huko, sijui huko Musoma Mara, sijui nini, wewe umepitwa na wakati. Tundu sio kwa level unayejisifa kuwa wewe ni wakili, alafu uliwatetea watu wa Nyamongo. Kuna yule kijana anaitwa sijui Babu Wange sijui nani, kijana mdogo kila siku anaenda serikali, kampeleka waziri mkuu, kaipeleka tena TAMISEMI kuidai kwamba inafanya hivi na hivi, hata kama anashindwa. Haya ndio majiant wanaweza kusema sisi ndio wapiganaji wa demokrasia katika Tanzania. Maana yake nilipoona hichi akiendi nilienda mahakamani. Nilipoona hichi akiendi nilienda mahakamani. Mtikila alipoona mgombea binafsi hajakubalika, ameenda mahakamani. Na mahakama hii ya Afrika imerelease kwamba mgombea binafsi serikali ifanye nini? Iliangalie hilo. Sasa Tundu Lissu, nikuulize swali la kwanza. Umewahi kufanya effort gani za kugombania demokrasia? Ukaenda mahakamani ukaishtaki jamhuri au tume ya uchaguzi au mfumo huu ukaushtaki, ukawa na kesi ambayo at least inaonyesha wewe umwamba wako wa kisheria umejaribu? Hakuna. Ni kulalamika tu, ni kulalamika tu. Kwa hiyo nataka kusema ni kitu kimoja kwamba Tundu Lissu umekosea sana kuanza kuaibisha chama chako kukivua nguo. Unasema kuna hela chafu, kuna nini? Sisi inatusaidia nini? Hizo hela za chafu za Chadema kadi TAKUKURU hawapo. Umeenda mahakamani, wewe mwanasheria. Umefuata procedure. Wewe ungefuata tu procedure hata vikakwama njiani, ukawa na zile RB, ukawa sijui na zile nini za kesi, zingekupa nguvu sana leo kwamba jamani, nilifanya moja mbili, angalieni. Nilifanya mfumo kazuia, Mbowe akazuia, Mbowe akakanyaga, sijui nani akakanyaga, kamati kuu, baraza kuu likazuia. Sasa hakuna chochote ulichofanya. Ulikuwa unakubaliana na mfumo na ulikuwa namba moja unamtetea Mbowe, ulikuwa unatishia watu wa amani. Alafu cha kushangaza sasa, Tundu Lissu, kuna kitu unanichekesha sana. Ulisema hivi, huyu mwenyekiti kuna machawa huwa wanamlazimisha, wanamletea fomu dakika za mwisho mwisho, Mbowe anagombea. Alafu tena ikifika wakati machawa wanaibuka kwa staili nyingine, anagombea. Alafu akasema mimi nilikusudia umakamu wa Tanganyika, nikapeleka kwa katibu wa chama. Nilipopeleka katibu wa chama, lakini leo nikawa napata watu wakaanza kuniambia, najua ni watu wa Club House hao ambao wameshakataliwa hao kupata uraia wa Tanzania. Hao wanataka kutumia wewe, sijui watapata uraia kwa staili gani kwa mpinzani. Hao watu wa Club House, watu wa Marekani wanao sasa hivi ambao wamelala, ambao hawapigi kura wala hawana ushawishi, wanakupa dola 10 10, ndio hao waliokushauri uje ugombee. Sasa unasema hivi, wakanishauri watu hawa pamoja na kina Dr. Slaa, wakakushauri sana na kina Msigwa, ukaamua kuahirisha hile. Sasa unataka kugombea uwenyekiti. Nikuulize swali, wale wanaomshauri Mbowe kugombea wanaitwa chawa. Hawa wanaokushauri wewe ukaacha ukasema sasa hivi nataka uwenyekiti, wanaitwaje? Ah, kumbe wanaitwa kama sponsor, sio chawa. Kumbe kwako sio chawa, kwa Mbowe ni chawa. Sasa kile kigeugeu, nakuja kwenye point. Kile kigeugeu umetaka umakamu, ulishatoa kusudi kwa katibu mkuu, ulishajipanga kwa muda wote ule kwamba mimi naweza hapa, umejipanga kwa strategy hizi. Ghafla unaagiza gia nyingine, unakuja inaitwa gia ya kigeugeu, unataka uwenyekiti. Sikuzuii, ni haki yako, kama vile haki yangu kuzungumza. Si ulikuja kuzungumza hadharani na sisi tunachekecha, tunakuambia. Unaona bwana? Na wewe sasa ukaja hadharani ukazungumza. Wale ambao waliokushawishi sasa uachane na umakamu uende kwenye mwenyekiti, na wao wenye wanaitwa chawa. Kwa kama Mbowe ana chawa na wewe una chawa.